بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصبر جندا لا يهزم، فهو والنصر أخوان شقيقان، فالنصر مع الصبر والفرج مع الكرب والعسر مع اليسر، وهو أنصر لصاحبه. والصلاة والسلام على الحبيب محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatanguliza hutuba yetu hii kwa kumhimidi Rabbul Izzati wal Jalal. Sifa zote kamilifu na njema nastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ja'ala as-sabra jundan la yuhzam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliijalia kuwa subra ni jeshi ambaye asiyeshindwa katika maisha ya mwanadamu. Fahuwa wan-nasru akhawani shaqiqani, hakika subra ya mwanadamu na nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala ni wandugu wawili ambao wasioachana, wameambatana kabisa. Fannasru ma'a sabr, hakika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na subira ya mwanadamu. Walfaraju ma'a alkarbi, na pia faraja iko pamoja na matatizo. Walusru ma'a alyusri, na pia mazito yapo pamoja na wepesi. Wa huwa ansaru li sahibihi, na pia subra ni nusra kwa mwenye nayo, itamnusuru mwenye nayo subra ambayo atakayoitekeleza katika maisha yake. Wa akhbara Allahu annahu ma'a sabirina haythu qal, na Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kusema ya kwamba yuko pamoja na wale wenye kusubiri pindi aliposema Rabbul Izzati wal Jalal, wasbiru, kuweni na subra, inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, subra ni jambo ambalo linahitajika katika maisha ya mwanadamu, katika kila jambo, ukiwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, pindi ambapo unapopatwa na majanga au lile jambo ambalo nafsi yako hailipendelei wala haifurahishwi nalo, ni lazima uweze kulazimiana na subra. Ndiyo itakuwa kunyookewa kwa mambo yako, ndiyo itakuwa kufaulu kwako. Ndugu zangu Waislamu, hakika subra imegawanyika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kabisa katika kipengele cha subra, as-sabru ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuwa na subra kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini visikupumbazeni mali zenu na watoto wenu mkasahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, mkasahau utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika maisha mwanadamu anakutana na vingi ambavyo nafsi yake inapenda, anakutana na vingi ambavyo nafsi yake inamili kwavyo, anakutana na vingi ambavyo ni katika maladhati za dunia, ni katika vitu vyenye ladha vya ulimwengu, vitu vyenye kumshawishi na kumweka mbali na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametaja baadhi katika vitu vikubwa vikubwa ambavyo vinampoteza mwanadamu, katika vitu vikubwa vikubwa ambavyo vinampeleka mbali mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na kututahadharisha ya kwamba mali zetu ni katika neema ambayo tumepewa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zisitupumbazi mpaka tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, zisitupeleki mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ambazo zinatushukia usiku, usiku na mchana zisitupumbazi tukamsahau Rabbul Izzati wal Jalal. Lakini wengi katika sisi tunapumbazwa na neema ambazo tunapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipewa afya wewe hukumbuki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unajiona ya kuwa bado upo. Ukipewa mali unaona ya kwamba tayari umemaliza ulimwengu mzima, ulimwengu mzima umeumiliki kwa mali ambazo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha pia kupitia watoto wetu ambao tunawazaa sisi, ya kwamba hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hiyo inaweza ikakupumbaza.
Ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wazazi wangapi leo wanawasaidiza watoto wao katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Anakwambia, baba, kesho nina jambo fulani, nipo na birthday nitafanya. Nawe baba unamsaidiza katika hilo, wewe mzazi unamsaidiza katika hilo. Ni wazazi wangapi leo watoto wao wanashindwa kujistiri, lakini wanawaacha hivyo hivyo. Watoto wao wanatembea mabarabarani usiku na mchana, huku wanatembea hawana stara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha waweze kuiweka katika miwili yao, lakini mzazi bado upo kimya, na Allah tayari ameshakutahadharisha ya kwamba hao watoto ambao ni neema mlipewa na Allah subhanahu wa ta'ala visije vikakupumbazeni mkaja kukosa kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, mkaja kukosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia neema hiyo ambayo mliopewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Tazama leo malezi yamepotea, watoto wameshindwa kupata mwongozo mzuri. Leo inafikia wale ambao hawana wazazi wawili ndio ambao wanatokea kuwa na malezi bora, wanatokea kuwa na nidhamu katika maisha yao ya kila siku. Lakini tulikuwa tunategemea ya kwamba wale ambao wanaishi na wazazi wao, wanaishi na baba na mama, ndio ambao wangekuja kupata malezi bora, kwa sababu tayari wana wasimamizi, tayari wana wale ambao wanawaonyesha njia ya kupita, hapa ni salama, hapa si salama. Lakini cha kushangaza leo wazazi wamepumbazwa na maisha ya ulimwengu. Anaona mtoto wangu sitaki kumkera, mwanangu sitaki kumbuudha hata kidogo, hataki kumgusa mtoto wake kwa sababu tu tayari mapenzi ni makubwa kwa mwanaye. Amemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, amemsahau Rabbul Izzati wal Jalal. Anaona mwanangu nikimkataza hili jambo nitamuudhi, nikimkataza hili jambo nitamkera mwanangu, au nitamkosea uhuru mtoto wangu. Lakini ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba ipo siku utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo tahadhari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha kwayo hapa. Waqala Allah ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'buduhu wastabir liibadatihi, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na muwe na subra katika kumwabudu, katika ibada ambazo mnazitekeleza kwa ajili ya Allah, muwe na subra. Kuna mengi ambayo tunayafanya tunayapenda, lakini unafika muda wa ibada inahitaji subra ili ujingoe katika lile ambalo nafsi yako inapenda na inamili kwalo, uende kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Ni wangapi wanapitwa na ibada kubwa kubwa? Ni wangapi wanapitwa na ibada za lazima sababu ya kufata matamanivu ya nafsi yao, kwa sababu ya kufata au ya kupumbazwa na neema ambazo walipewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ya kwamba kutekeleza ibada pia kunahitaji subra, kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Rabbul Izzati wal Jalal anasema fa'budhu wastabir liibadatihi, iweze kumwabudu Allah na kuamrisha muabudu Rabbul Izzati wal Jalal na uwe na subra katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na waamrishe watu wako, watu wa nyumbani kwako, waamrishe kuweza kuitekeleza ibada ya swala, na pia vile vile uwe na subra katika hilo, uwe na subra katika kutekeleza ibada hiyo, uwe na subra katika kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo aina ya kwanza katika anwaa za subra ambayo ni asabru ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuwa na subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili asabru anil maasi, ni mtu kuwa na subra kutokana na maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mithlu ma waqa'a li Yusuf alayhi salam ma'a imra'ati al-aziz, mfano wa lile ambalo limetokea kwa Nabiyullah Yusuf pamoja na mke wa kiongozi, pamoja na mke wa kiongozi wake, pindi ambapo alipomtamani Nabiyullah Yusuf na akataka kumpelekea kuyatekeleza yale machafu ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Yusuf alikuwa ni mwenye subra katika kuacha maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, pindi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba ambao Watawekwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hapatokuwa kivuli isipokuwa ni kivuli chake Rabbul Izzati wal Jalal. Hawa watastiriwa na Allah yaumul qiyama. Haya makundi masaba, katika hayo makundi masaba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akasema, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, na yule ambaye atakayeitwa na mwanamke ambaye mwenye cheo, mwanamke mwenye uzuri wake, mwanamke mwenye pesa zake, mwanamke ambaye ana kila sifa ya kuvutiwa kama mwanamke, mwanamke ambaye ana kila sifa ya kumvutia mwanamume, lakini huyu mwanamume akasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, namcha Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kutekeleza uchafu huo wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa upande wa pili, mwanamke ambaye atakayeitwa na kijana ambaye ana sifa zote za kumvutia mwanamke, ana sifa zote za kumshawishi mwanamke na kumpeleka katika maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi namcha Rabbul Izzati wal Jalal, siwezi kutekeleza hilo, siwezi kutekeleza hayo machafu. Ni wangapi leo katika dada zetu wanarubuniwa na kupelekwa katika machafu na maovu kwa ajili ya vitu vya ulimwengu, kwa ajili ya tamaa za kidunia? Nitakupa hiki. Mwanamke kwa ahadi aliyopewa anakubali kuivua stara aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke kwa ofa aliyopewa anakubali kuiondoa heshima yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu kwa sababu ya kuipenda dunia amemsahau Allah subhanahu wa ta'ala na ameshindwa kujizuia kuacha maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameshindwa kujizuia kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Ndugu yangu Muislamu, hii ni subra ambayo mwanadamu unaihitaji katika maisha yako, subra ya kujiweka mbali na maasi. Kuna vingi ambavyo ni katika maasi vina ladha, kuna vingi ambavyo ni katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni vizuri na tunavipenda na nafsi zetu zinamili huko, lakini inahitaji subra ili kuweza kuacha haya mambo, ili kuweza kujiweka mbali na hayo maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama yote ambayo yanayojiri ulimwenguni, yale ambayo tunayafanya usiku na mchana katika maasi, katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kubwa ni adamu sabr, ni kukosa subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu tayari nafsi imemili, unashindwa kuwa na subra kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuzipamba nafsi zetu na nyoyo zetu katika subra ya kusubiri kwa ajili yake Rabbul Izzati wal Jalal. Na aina ya tatu katika aina za subra anasema asabru ala almasaib wal aqdar almu'lima, ni mtu kuwa na subra kwa yale ambayo anayapata katika shida, yale ambayo yanamtokea katika maisha yake, na yale ambayo ni makadara ambayo amepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya mwanadamu. Sote ambao tunaishi kwenye mazingira yetu, kwenye mishemishe yetu ya usiku na mchana, tunakutana na vitu vingi, tunakutana na vikwazo tofauti. Kuna wale ambao wamepata hasara kwenye biashara zao, kuna wale ambao wamefukuzwa kwenye kazi zao, kuna wale ambao wamepoteza mali zao, kuna wale ambao wamewapoteza wapendwa wao ambao wanawapenda, kuna wale ambao wamewapoteza wale ambao Allah alikuwa akipitisha riziki zao na faida zao za kiulimwengu. Haya yote tunakutana nayo katika maisha. Inahitaji subra iliyokuwa kubwa ili uweze kukabiliana na hayo mambo. Inahitaji subra iliyokuwa kubwa ili uweze kuyapokea hayo makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo wanatonda kwenye milango ya waganga washirikina? Ni wangapi leo wanakubali kufanya maasi kwa ajili ya kujikwamua kwenye shida aliyokuwa nayo? Ameshindwa kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao ni wenye subra, walizipamba nafsi zao kwa kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wale ambao wanapopata na msiba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapopatwa na mtihani Hawana wanalolifanya isipokuwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndiyo kauli ya wenye subra pindi ambapo wanapokutana na msiba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapokutana na mitihani ya kiulimwengu, hawakimbilii kwa waganga washirikina huko, wala hawakimbilii katika kufanya maasi kwa ajili ya kujiondoa na kujikwamua kwenye matatizo ambayo wamekutana nayo katika maisha yao. Na pia vile vile tuitazame wasia wa Luqman kwa mwanaye pindi ambapo alipomwambia ya bunayya aqimis salah, ewe mwanangu simamisha swala, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, na pia uamrishe mema na ukataze mabaya, wasbir ala ma asabaka. Hakuishia hapo, akamwambia na uwe na subra katika yale ambayo yatakayokusibu katika maisha yako. Anamwambia jambo la kwanza, tekeleza ibada ya swala, inahitaji subra. Ndio huku mwisho alimalizia subra, inahitaji subra ibada ya swala. Na pia vile vile uamrishe mema, kuamrisha mema kunahitaji subra. Utapigwa vita, utatukanwa, kuna wale ambao watakwambia dini imeshukia kwako, mbona unajifanya swahaba katika maisha wewe, hauwezi ukawafikia maswahaba wewe. Utapigwa vijembe vingi sana katika hali yako ya wewe kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndipo Luqmani anamalizia akimwambia mtoto wake, anamwambia mwanaye, wasbir ala ma asabaka, na uwe na subra katika yale ambayo yatakayokusibu. Kwa yote hayo utakayoyatekeleza, kutekeleza swala, kuamrisha mema na kukataza mabaya, yote hayo yanahitaji uvumilivu uliokuwa mkubwa kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamwomba Allah tujalie tuwe na subra katika maisha yetu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema innama sabru inda sadamati alula, hakika subra ya mwanadamu, subra iliyokuwa sahihi ni ile ambayo unaifanya pale ambapo unapigwa, mwanzo wa pigo ndio panahitaji subra, sio umepatwa na janga fulani ambalo ulikuwa haulitarajii katika maisha yako limekutokea, umeshazungumza maneno mabaya, Allah amenisahau, kwa nini mimi tu, mbona wengine nawaona wako sawa, kwa nini mimi napata haya matatizo, kwa nini mimi, huenda Allah amenisahau, hivi Allah hanioni mimi majanga ninayoyapata katika maisha yangu. Umeshazungumza hayo maneno yote, ndio unakumbuka, acha nimwachie Allah. Mtume anakataa, hiyo sio subra. Anatuambia as-sabru inda sadamati al-ula, hakika subra ni ule mwanzo wa tatizo, ndio subra inaanza, ndio Allah anaona subra yako iko wapi. Sio umeshazungumza mabaya machafu yote ya ulimwengu umeyazungumza, bila shaka hapa kuna mkono wa mtu, sio bure tu hili jambo kutokea. Umeshazungumza hayo maneno yote, ndio unasema namwachia Allah. Hapana, innama sabru inda sadamati alula, hakika subra ni mwanzo wa tatizo, mwanzo wa pigo ambalo linakupiga katika maisha yako, ndiyo subra Allah anaitazama. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal aweze kutuongoza katika njia iliyokuwa sahihi na salama. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, sifa zote kamilifu na njema na stahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Swala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu ni wa Kiislamu, manzilatu sabri min al-imani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, hakika nafasi ya subra katika imani ya mwanadamu ni sawa na nafasi ya kichwa kwenye mwili wa mwanadamu. Wala imana liman la sabra lah, hakuna imani kwa yule ambaye asiyekuwa na subra katika moyo wake. Kama annahu la jasada liman la ra'sa lah, kama ilivyokuwa hakuna faida ya kiwiliwili kwa yule ambaye asiyekuwa na kichwa, ndivyo hivyo hivyo hakuna faida wala imani ya mtu haijakamilika maadamu kwenye nafsi yake hajawa na subra ya kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema Rasulullah, ajaban li amri almu'min, Mtume anastaajabu kwa hali ya muaminifu. Mtume anashangaa, inastaajabisha sana hali ya muaminifu. Inastaajabisha vipi? Kwa nini Mtume anashangaa kwa hali ya muaminifu? Mtume anasema inna amrahu kullahu lahu khair, Hakika kila jambo kwa mwaminifu, kila hali kwa yule ambaye anayemcha Allah, yule ambaye ni mwaminifu, kila hali kwake ni kheri, iwe shida iwe raha, kwake inakuwa ni kheri. Yupo katika ibada, anamwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Mtume anasema ya kwamba hiyo hali hautoikuta isipokuwa ni kwa yule ambaye ni mwaminifu, amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaendelea akisema, in asabatuhu sarra'u shakara, huyu mwaminifu anapopatwa na jambo ambalo nafsi yake inapenda, basi anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anapopata neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi anakimbilia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana dhalika khairun lah wa kana khairan lah, na hilo jambo linakuwa ni khairi kwake, inakuwa ni jambo la khairi, anakuwa yupo katika ibada, anapata ujira wa shukurani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kushukuru neema ambayo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuitumia hiyo neema kwa ubadhirifu na israfu, sio kuitumia hiyo neema kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kushukuru neema uliopewa na Rabbul Izzati wal Jalal, sio wewe kufanya vitu ambavyo haujaamirishwa na dini yako wala haujafunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo ni wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya afya iliyokuwa njema? Ni wangapi ambao leo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya uhai, amewapa fursa nyingine katika maisha yao, mwaka ameumaliza, anafika na waita watu njooni, leo ni birthday yangu, anaandaa vitu, anatumia gharama, anamuasi Rabbul Izzati wal Jalal. Hii ni neema umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika huku sio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shukru neema, kuishukuru neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, an tastamila hadhihi neema fima yurdi rahman, ni wewe kuitumia hii neema uliopewa na Allah kwa yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndio kushukuru neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema mwaminifu pindi ambapo anapopata jambo ambalo nafsi yake inapenda, jambo lizuri, anapatwa na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu anakimbilia kumshukuru Allah, anakimbilia kuitumia ile neema kwa yale ambayo yanayomridhisha Rabbul Izzati wal Jalal. Kama ni chochote alikipata kwenye maisha yake, basi anawakumbuka wanyonge na wale madhaifu. Kama ni cheo ambacho alipewa na Rabbul Izzati wal Jalal, anatumia cheo hicho katika kutekeleza uadilifu na kutetea haki za wale ambao waliopokonywa haki zao, na pia na kama ni umaarufu na kadhalika na cheo ambacho amepewa kwenye jamii mtu huyo, basi anatumia neema hiyo kwa yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao walipewa nafasi fulani kwenye jamii, wamezitumia hizo nafasi katika kuiharibu jamii, wametumia hizo nafasi katika kuharibu wale ambao wanawasimamia kwenye nafasi fulani. Kuna wale ambao wanatuharibia mazingira yetu kutokana na vyeo vyao ambavyo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao wanatuharibia madada zetu na mabinti zetu kutokana na heshima na umaarufu ambao wamepewa mjini huko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah neema uliopewa wewe ni kutumia neema yako kwa yale ambayo yanayomridhisha Rabbul Izzati wal Jalal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaendelea kuzungumza hali ya mwaminifu, anasema wa in asabathu dharra'u sabara, na pindi ambapo anapokutana na jambo ambalo nafsi yake haipendi, anapokutana na jambo libaya kwenye maisha yake, basi analazimiana na ibada ya subra. Hakimbilii kwa waganga washirikina huko, wala hakimbilii sehemu tofauti kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali anaipamba nafsi yake kwa subra, anasubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwaminifu kwenye hali zote mbili anakuwa yupo katika ibada. Akiwa kwenye neema anakuwa kwenye ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa kwenye mabaya yale ambayo nafsi yake haipendi anakuwa kwenye ibada ya kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema fakana khairan lahu, na jambo hilo linakuwa ni kheri kwake. Walaisa dhalika illa lilmu'min, na hutoikuta hiyo hali isipokuwa kwa mwaminifu. Mwaminifu ndio utamkuta na hiyo hali, akipatwa na jambo analolipenda anamshukuru Allah, akipatwa na jambo asilolipenda anakuwa na subra. Lakini Yule ambaye si muaminifu utamkuta anapopatwa na jambo ambalo nafsi yake inapenda, ndio anazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapewa neema za Allah binadamu hao, wanapewa neema za Rabbul Izzati wal Jalal, wanafika wanamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wakipewa neema za Allah hata hapa msikitini hutorudi kumuona. Kuna watu ambao wakipewa neema za Allah hata salamu yake hutorudi kuiona, huyu amemkimbia Rabbul Izzati wal Jalal. Kuna yule ambaye akipewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, basi inakuwa ni shida kwa wanyonge, anakuwa na dharau zisizokuwa na mfano, anamkimbia Rabbul Izzati wal Jalal. Na kuna wale ambao wakipatwa na majanga wanakimbilia kwa waganga na washirikina. Kuna wale ambao wakipatwa na majanga wanakimbilia kwenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ataiba, ataua, atadanganya kwa ajili ya kupata au kujingoa kwenye matatizo ambayo aliyokuwa nayo huyo Muislamu. Tujikinge na hiyo hali ndugu zangu Waislamu, tujiweke mbali na hiyo hali na tuombe taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema khairu aishin adraknahu bisabr, maisha yaliyokuwa bora na mazuri tuliadiriki hali ya kuwa tukiwa na subra. Yale maisha yaliyokuwa mazuri na matamu ni yale maisha ambayo tuliyaishi na ndani yake tukiwa tuko na subra, tunasubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhbara Allah ta'ala anna as-sabra khairun li ahlihi, na Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kutuhabarisha ya kwamba subira ni kheri kwa yule mwenye kujipamba nayo, kwa yule ambaye ameipamba nafsi yake kwa subra. Rabbul Izzati wal Jalal anasema wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, na ikiwa kwamba mtakuwa na subra basi itakuwa kheri kwa wale wenye kusubiri, wale wenye kuvumilia, kuwa wavumilivu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad bashara Allahu sabirina bi thalathin, na Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwabashiria wale ambao ni wenye subra, wale ambao walijipamba katika maisha yao kwa ibada ya subra. Aliwabashiria vitu vitatu, aliwapa ahadi ya vitu vitatu vizuri vizuri. Rabbul Izzati wal Jalal aliposema katika maneno yake, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Allah anaahidi ya kwamba tutakupeni mitihani nyinyi binadamu, tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani ya hofu, kuwa na hofu katika maisha. Allah atakutikiseni kidogo, muishi kwa hofu. Wakati mwingine utaishi hivi, kweli kesho asubuhi nitafika salama? Hivi kweli kesho nitapata riziki? Mbona naona mambo yamekaza. Allah anakuweka hofu katika moyo wako, aone kama utakuwa na subra, aone kwamba hautopoteza mwelekeo wewe kwa mtihani huo ambao unapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupeni mtihani wa njaa, Allah atakupeni mtihani wa kupungukiwa na mali. Utaanza kuona mali zinatiririka na kuteremka chini, huku unaanza kuhofia kupoteza mali zako, kwa sababu mwanadamu ameumbwa anapenda mali, mwanadamu anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo Allah anakupa mtihani. Allah ameiweka ahadi ya kwamba atakupa mtihani wa kupungukiwa na mali, na pia Allah ameahidi ya kwamba tutapewa mtihani wa kuondokewa na wale ambao tunaowapenda, vipenzi vyetu. Utaondokewa na mwanao, utafiwa na baba yako kipenzi, utafiwa na mama yako kipenzi, utafiwa na ndugu yako kipenzi. Hii ni mitihani unapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tayari ameshayaahidi hayo, lazima yatakukuta katika maisha, lazima yatatimia katika maisha yako. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao watakaokuwa na subra katika hayo yote ambayo utakayowajaribu kwayo, wale ambao watakaokuwa na subra, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wale ambao wanapokutana na msiba katika maisha yao kauli yao ni moja tu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sikiliza sasa ahadi ya Allah, bishara ya Allah, bishara iliyokuwa njema kwa wale ambao watakaokuwa na subra kwenye mitihani ambayo wanapewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hakika hao wataswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, athanaul hasan, watatajwa kwa uzuri na Allah subhanahu wa ta'ala fil mala'il a'la, huko juu mbinguni watatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri. Allah atawataja Rabbul Izzati wal Jalal kwa uzuri na atawasifia mbele ya malaika zake. Allah atawasifia kwa hii ibada ya subra. Muoneni mja wangu fulani Nimempa majanga fulani, nimempa matatizo fulani, lakini amelazimiana na subra, hajanikimbia mimi Mola wake, wala hajaniacha mimi Allah subhanahu wa ta'ala, bado analazimiana na subra. Allah atajigamba mbele ya malaika kwa kitendo chako cha wewe kuwa na subra. Hii ni ahadi ya kwanza. Hii ni ahadi ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao ni wenye subra, ya kwamba Allah atawataja huko kwa uzuri na atawasifia Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha Rabbul Izzati wal Jalal akasema wa rahma, na pia wataupata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika sote tutaingia peponi kwa huruma wa Rabbul Izzati wal Jalal. Kama unataraji huruma wa Allah, lazimiana na subra katika maisha yako, kwa sababu Allah tayari ameshaitoa ahadi kwa wale wenye subra ya kwamba atawapa rehema zake. Allah atawahurumia katika maisha yao ya dunia na atawahurumia huko akhera. Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anamalizia jambo la mwisho, wa ulaika humul muhtadun. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waongofu. Allah atawapa taufiki ya hidayah kwenye maisha yao, Allah atawawezesha kuongoka katika maisha yao, Allah atawaongoza katika njia iliyokuwa sahihi, iliyokuwa sawa. Hii ni ahadi ya Allah. Ukitekeleza tu subra katika maisha yako, ni lazima ahadi ya Allah itatimia. Hakika ahadi ya Allah ni haki kabisa, itatimia katika maisha yako. Wastainu bisabri wassalah, jisaidizeni, ombeni msaada kwa Allah kupitia ibada ya subra, kupitia ibada ya swala. Tekeleza vitu hivi, swala na subra, huku utafaulu katika maisha yako. Allah atakuwa msaada wako, Allah atakuwa mbele kwenye mambo yako, Allah atakuwa mbele kwenye matatizo yako wewe, lile ambalo unaliona haliwezekani, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala litawezekana. Ndugu zangu Waislamu, tuimalizie khutba yetu na kusema ya kwamba hakika wale ambao ni wenye subra, wale ambao walizipamba nafsi zao kwa subra, Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameitoa ishara ya kuwaonyesha ya kwamba hao ni watu ambao watakuwa katika pepo ya Firdaus, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo iliyokuwa juu, pepo ya Firdaus ambayo kila mtu anataraji na anategemea kupata neema hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unaitaka Firdausi, jipambe nafsi yako kwa subra kwa ajili ya Allah, subra kwa ajili ya kutekeleza ibada, subra ya kujiweka mbali na maasi, na subra ya kukubaliana na matokeo yako ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako ya dunia. Hizi subra ukizikusanya wewe, Allah tayari ametoa ishara ya kwamba wewe ni katika watu wa Firdaus. Pindi ambapo Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipomwambia mwanaye Ismaili ya kwamba amepewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumchinja mwanaye Ismail, nini alichomjibu Ismail alayhi salam? Alichomjibu baba yake Ibrahim, alimjibu aje? Akasema, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya kile ambacho unachoamrishwa na Allah, tekeleza amri ya Allah. Tazama mtoto mwema anamwambia baba, tekeleza amri ya Allah ya kunichinja mimi kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha akamwambia, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta insha Allah miongoni mwa wale ambao waliokuwa na subra, wale ni ambao ni wenye kusubiri, tutakuwa nao huko peponi. Hakika tuna uhakika ya kwamba manabii wote wa Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ndani ya pepo ya Firdaus. Ismaili anamwambia baba yake Ibrahim, utanikuta baba yangu insha Allah miongoni mwa wale ambao walizipamba nafsi zao kwa subra, huku wanaashiria ya kwamba wale ambao ni wenye subra watakuwa katika pepo ya Firdausi, watakuwa pamoja na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa pamoja na maswahaba ridwanullahi alaihim, watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.